Dogo la usajili. Sasa hivi nashusha vinu vya nyuklia. Watu wa Iraq wanaelewa sana masuala ya nyuklia. Hiyo mashine moja tukishusha hapa Tanzania, yani tukishusha, yani siku inashuka tu hiyo mashine, kunguru wote wanahama. Kwa sio kwamba tupo kimya, kimsingi ni kwamba tuko busy, very tight, tuko very occupied, tuko very focused, tunahangaika kutafuta majitu ya kuja kuziba nafasi.
Anachonitisha mara mwisho wakati wa dirisha kubwa la usajili, ndugu yako Ahmed Ally alisema kwamba wataleta mchezaji ambaye akitua nchi itakuwa na tatizo la umeme, na kwa kweli watu hawapumui sasa hivi.
Naam.
Bahari itapasuka.
Sasa
Sasa anapoahidi kwamba bomu la nyuklia litataradadi,
alafu anasema mji mzima kunguru wote watapotea.
naogopa.
Ukatafuta kunguru umuoni.
Usajili huo.
Huo msajili huo.
Na hapa kwa sababu nilikuwa naona mashabiki walikuwa wanauliza, mbona wakati ule wakati anaondoka, mbona hukuandika kuhusiana na nidhamu ya Okrah, unaandika leo? Hapa nilikuwa najaribu kuchambua vitu ambavyo niliviandika wakati Okrah anaondoka.
Ndio.
Uzuri tweet nimeipata na nitaipandisha tena, sawa, kuwaonyesha mashabiki kwamba sio tunazungumza sasa hivi, hata wakati ule nilizungumza kuhusiana na discipline ya Augustine Okrah, na hii hasa ndo ambayo imesababisha maisha yake ndani ya Simba yakashindikana.
Sawa. Yaani kwenye swala la discipline mimi nakuunga mkono. Nimetoa hapa kumbukumbu wakati Simba wanamchukua mechi yake ya mwisho Ghana, akamchukua mwamuzi.
Alipiga na unajua Simba,
Alimpiga mwamuzi. Sasa yani hilo kwenye swala la nidhamu, kitendo cha kumpiga mwamuzi unajua kwenye ligi ya nchi ni hatua kubwa sana unajua ya
na
Na
kinidhamu.
unajua Simba wao wakati wana
alifungiwa
Alifungiwa?
yes, alifungiwa.
wakati anatoka kule alikuwa amefungiwa baada ya kupiga assistant referee.
Yes. Na unajua Simba wanachokifanya sasa hivi Yanga ni kama tu kile ambacho walikifanya Simba wakati ule wanamsajili.
Yeah.
Unajua nidhamu yake walikuwa wanajua kwamba ni hamna kitu, lakini ni ile hope kwamba una hope kwamba anaweza akabadilika.
Hebu ngoja tuone.
Hebu ngoja tuone.
Na nilizungumza na kumbuka, umenikumbusha, nilizungumza na Ahmed kama nakumbuka, alisema tunambadilisha sisi.
Yes.
Tena alikuwa na confidence kabisa.
Yes. Yes.
Akasema mchezaji kwani kila siku ataishi hivyo tu? Yaani walikuwa na hiyo confidence kwamba watambadilisha.
Yes, unakumbuka?
No.
Unakumbuka vizuri sana. Walikuwa na uhakika kwamba wanaweza wakambadilisha, lakini Simba walichokuwa nafahamu ni kwamba umri wa Okrah so umri wa kuanza kumbadilisha mchezaji. Yaani wanasema mbwa mzee huwezi ukamfundisha mbinu mpya. So unaelewa?
Sasa viongozi wale wa Yanga Wilson wale wanajua mambo, unajua kina engineer wamekaa mpaka wameona huyu tumlete, makocha wamesema mleteni. Uone kwamba wana kitu wamekiona.
No, kitu kibaya ni kwamba kwenye football yetu tuna tabia za kwetu, tuna maisha ya kwetu. Bado tuna wasajili wachezaji kwa sababu ambazo sio sahihi. Bado tuna wasajili wachezaji kwa sababu nyingi ambazo sio za kimpira.
Ukiwa na maana
Let's say hasa watu wa Kariakoo. Yaani unamsajili mchezaji kwa sababu unajua huyu mchezaji hakuachana vizuri labda na timu ya upande wa pili.
fulani.
Unaelewa? So sababu ya wewe kumsajili ni ili aje approve kwako, aje approve kwa wale waajili wake wa zamani kwamba hawakuwa sahihi kumwacha.
Asante sana msikilizaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini kwenye YouTube kule na watu wengi wanatufuatilia. Nimemwona Godfrey Julius hapa, Simba kwa Okrah tulipoteza mtu.
Ah, mbona maza oga mapema na wewe?
Inaniuma sana kwenda uto. Lakini Alfan Kwimbi pamoja mpaka tamati. Kwimbi nimekuona, heri heri. Tatizo viongozi wetu wanasajili kwa miemko ila sio kwa mahitaji. Okrah Yanga wa nini? Yeye anauliza hivyo. Lakini Car and General Limited Tanzania, Yanga itakuwa hatari msimu huu. Ali Mtumbi bro, Yanga mwaka huu hatuna huruma na mtu. Nipo Bamia Mbande. Sawa. Faston Nsangila, kiukweli Yanga wakimpata Okrah beki zilizochoka zitapata kimuemue, maana jamaa anakimbia kama digidigi.
Ah, maska konkon ndio upande wa pili nasikia konkon huo.
Okrah anakimbia kama digidigi. James Shadrack nimekuona, anasema mko vizuri sana. Mohamed Mawazo pia Okrah Ni si anasema kwa Okrah siungi mkono, ni porojo zishaanza. Lakini pia Baraka Haridi anasema yani Simba bado hamjasema mtasema. Riziki Abdalla Salum na kubali sana, lakini pia amefurahia kuwaona wachambuzi, lakini pia Edson Tadeo, sio kwamba Farid Musa hana kiwango, kocha hataki kumpa nafasi. Maneno ya Edson Tadeo. Leonard Masota, usajili wa Okrah Yanga wamepata mtu kama akitulia Okrah ni mtu kwelikweli.
Ah?
Lakini pia Baraka Haridi nimekuona. Sarafina Ernest Shida, kombe la Mapinduzi lina gundu. Deus Matego bwana, kwani kwenye magoli labda anachosema yeye.
Kuna ile kasumba ya siku miaka ya nyuma kwamba bingwa wa kombe la Mapinduzi huwa faulu kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya nchi yake.
Sasa bwana Sarafina, hebu tuache kidogo. Deus Matengo, mwambeni Ambokile. Haya sawa bwana, kuna ujumbe wako nitakupa.
Wewe niambie tu.
Ibrahim Winga, Teresa nimekuona, lakini pia Aristoti Junior, Okrah alituondolea mzungu wetu Simba. Bwana Okrah alimuondoa mzungu Simba.
Cheche vipi?
Yeah, George pekee.
Mohamed Kajembe, Filipo Mwijumbe, Virusi Mdudu na wengine wengi tu.
Ndio.
Tunawashukuru sana. Endelea kufuatilia YouTube yetu hiyo.
YouTube yetu hiyo. Safi kabisa.
Watu wana mijadala yao pia wakati mwingine wanaendelea nayo upande huo. Bwana, tunaendelea na ulikuwa unamalizia Wilson kuhusiana na Okrah.
Okay. Yes, na unajua na hiki ni kipindi cha usajili.
Sawa.
Wakati tunazungumza na vilabu vya Kariakoo, lazima pia tuzungumze na vilabu vingine kwa sababu huu ni wakati sahihi wa usajili. Bado vilabu vyetu vinasajili mchezaji kwa sababu ambazo sio za kimpira. Bado vilabu vyetu vinasajili mchezaji kwa sababu ambazo sio sahihi. Sawa? Na ndio maana vilabu vyetu kufungiwa kusajili inatokea mara nyingi sana. Sawa? Unamchukua mchezaji kwa sababu ambazo sio za kimpira, matokeo yake mnashindwana kwa wakati mfupi. Sasa unahitajika kuvunja mkataba wake, unashindwa kulipa pesa, unafungiwa. Barua za vilabu kufungiwa hapa zimekuwa nyingi sana kwenye wakati huu Majidi.
Sana.
Sisi hapa wote ni washahidi. Na hii ni kwa sababu vilabu mara nyingi tunakwenda kufanya usajili bila kuwa na sababu za kimsingi za kimpira za kusajili mchezaji. Yaani sababu ambayo inawafanya Young Africans waende kumsajili Augustine Okrah, sawa, ni kwa sababu hakuondoka vizuri Simba.
Wilson, MC Paul, hapo alipoishia Wilson unakubaliana naye? Kwa sababu Yanga na wanachama na mashabiki wana kiu ya kuona watu wanakuja kuisaidia timu kwenye ligi ya mabingwa, watu kama vile kuna sehemu timu imekwama, lakini Wilson anasema huu usajili ni wa kutambiana tu wao na Simba.
Mimi naelewa pointi ya Oruma na sio mara moja, sio mara mbili. Zote mbili Simba na Yanga zimekuwa zikifanyana sajili za namna kama hii hapa. Wakati 2002 wakati Simba Sports wanamsajili Edibily Jonas Lunyamila, sio kama Simba ilikuwa ina uhaba wowote wa eneo la washambuliaji. Walikuwepo akina Musa Mgosi, walikuwepo akina Ulimboka Mwakingwe, lakini wakamuongeza na Edibily Lunyamila kwa ajili tu kwa kuwa ni veteran ambaye ameondoka Young Africans pasipo maridhiano mazuri, na imekuwa ikienda hivyo hata sajili za Morrison kwenda pande zote mbili.
Yeah.
Lakini kwenye
Kwa hiyo inawezekana hivi karibuni hata ya Mkude pia ukaiweka humo.
kesi hii ya Mkude,
Yes. Yes. Young Africans.
Ya Mkude.
ngoja tuje kwanza hapo kwenye issue ya Okrah. Kwangu mimi issue ya Okrah naona imekaa zaidi kiufundi kwa sababu ya kile ambacho alikionesha alipofika Tanzania msimu uliopita, na hata viongozi idara ya ufundi ya Young Africans waliweza kumwona kwa karibu wakati anawakilisha watani zao Simba Sports, na hata mara baada ya mkataba wake kuvunjika pale Simba, na sababu kubwa ikiwa ni issue za mambo ya nje ya uwanja, mara baada ya kurejea pale nchini Ghana amekuwa na msimu mzuri sana. Kwenye nusu ya kwanza ya msimu tayari ana mabao 8 na assist 2 kwenye nusu ya kwanza ya msimu. Utaweza kucompare hapo kwenye ligi, ni ligi yetu ni watu wangapi kwenye idara ya midfield wanaweza kupa huo mchango?
Unasikia MC? Unasikia MC Paul? Kwa mfano, unafikiri kwa nini Bernard Morrison ametoka Yanga, amekwenda Simba, amerudi Young Africans? Sawa? Ni kwa sababu ya talent ambayo yuko nayo.
Yaani mtu anatathmini kwamba hiki anachoweza kukiofa Morrison pamoja na utukutu wake kusini mwa jangwa la Sahara hapa Afrika, naweza nikapata Morrison wangapi?
Yaani yes. So unaelewa? Lakini the problem ya football is kipaji peke yake hakitoshi.
Hiyo ni sahihi.
Umemaliza Wilson hapo umemaliza pazuri sana. Hayo ni ya Yanga na usajili ambao unaendelea.
Tungoje Mazanzibar pale watakapotua watamtangaza nani. Okrah sawa, Msuva sawa, lakini bado wanachakata masuala ya usajili.
Yote wachezaji wa maana mbele.
Simba vipi? Simba.
Kwa nini wanasajili Simba? Kikosi kina mapungufu.
Huyo hapa mkuu wa idara ya habari.
Ngoja tumsikie.
Hatuna kelele sisi Simba Sports Club, lakini tunafanya vitu vyetu underground, tunafanya vitu vyetu chini chini, tunapika watu huku, tunawaandaa watu huku, tunafanya sajili ya kufuru. Kuna mchezaji atakuja hapa, hakuna mtu ambaye ataamini kama huyu mchezaji siku moja angeweza kuja Tanzania, ama huyu mchezaji, yani Tanzania ya miaka ijayo. Hii si 2020 na ngapi? 23. Ukiweka 50 hapo inakuwa 2073. Yani hakuna Mtanzania ambaye miaka 50 ijayo angeweza kufikiri kwamba huyo mchezaji angekuja Tanzania. Huyo mchezaji anakuja Simba Sports Club kwenye hili dirisha dogo la usajili. Sasa hivi nashusha vinu vya nyuklia. Watu wa Iraq wanaelewa sana masuala ya nyuklia. Hiyo mashine moja tukishusha hapa Tanzania, yani tukishusha, yani siku inashuka tu hiyo mashine, kunguru wote wanahama. Kwa sio kwamba tupo kimya, kimsingi ni kwamba tuko busy, very tight, tuko very occupied, tuko very focused, tunahangaika kutafuta majitu ya kuja kuziba nafasi. Na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari mnafahamu na wanasimba mnafahamu ya kwamba dirisha dogo la usajili sio dirisha la kumba kumba masanga, ni dirisha la kuchagua watu kweli, yani ku pinpoint. Unamchukua mtu kesho yake anatakiwa aanze kucheza na mtu ambaye tayari ana shape ya kimashindano. Kwa lazima muwe makini sana. Dirisha dogo hili wachezaji wengi bado wana mikataba, wachezaji wengi bado wana mandoto na timu yao. Kwa mfano mchezaji anashiriki Champions League kwa mfano, alafu timu yake iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi lao. Unadhani itakuwa ni rahisi kumtoa huyo mtu? Anaiona robo finali hii hapa, japo ataikuta robo finali Simba, lakini hatoshiriki. Kwa hiyo mambo ni mengi mno hapo katikati, lakini all in all sisi Simba Sports Club tunaandaa tunamalizia wale wachezaji ambao tumewakusudia na wale wote ambao tuliwapokea kutoka kwa scout wetu na mapendekezo ya Benchika, wote tumewapata. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kuachia mashine wahid baada alwahid, yani moja baada ya moja. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi wana Simba, sisi tunatambua ya kwamba kikosi chetu kinahitaji marekebisho kidogo, na hayo marekebisho tunawaahidi kwenda kuyafanyia kazi.
Sawa, tumemsikia mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba anasema wana Simba watulie.
Yeah. Wahed.
Bomu la nyuklia linakuja. Wilson, naona ulitingisha kichwa hapo wameanza. Au ilikuwa off mic, nimekuchonganisha kidogo. Ndugu yako ameanza.
Hizi ndugu yangu tambo hizi.
Unajua Wilson anachonitisha mara mwisho wakati wa dirisha kubwa la usajili, ndugu yako Ahmed Ally alisema kwamba wataleta mchezaji ambaye akitua nchi itakuwa na tatizo la umeme.
Naam.
Na kwa kweli watu hawapumui sasa hivi.
Bahari itapasuka.
Sasa
Sasa anapoahidi kwamba bomu la nyuklia litatardadi,
alafu anasema mji mzima kunguru wote watapotea.
naogopa.
Ukatafuta kunguru umuone.
Usajili huo
Huo usajili huo.
Ogopa.
alende hapo naye anakuja. Au Themba Zwane.
Bana Ali Lwambano anakuja nani?
Ambaye amekuwa akihusishwa ni Mauricio Cotes, ni raia kutoka Colombia, ni mchezaji ambaye amecheza.
Colombia tena.
Yes, ni mchezaji ambaye
Azam Colombia, Simba Colombia.
Lakini kabla hujakwenda huko kote, Simba inahitajika ifanye maboresho kwenye maeneo gani? Hizo ni tetesi.
maeneo makuu matatu, kwa maana maeneo yote ndani ya uwanja, kwa maana kwenye eneo la ulinzi na Simba wanahitaji kuweza kumpata mtu kwenye ligi, kwenye michezo 13.
Ulinzi, central defender.
Yes, kwa maana ya central defender mwingine ambaye anahitajika ndani ya kikosi cha Simba. Kwenye michezo 10 amefungwa mabao 13, mabao 13 kwenye michezo 10 ya ligi. Unaangalia level ya ushindani kwenye ligi ya ndani sio kubwa sana, kwa hiyo kama unakwenda kuconcede mabao 13 kwenye level ya ndani ya ligi, unaweza kuona kwamba kuna tatizo kwenye eneo la central defenders. Wanahitajika mlinzi mwingine ambaye anaweza kuja kwa challenge Henock Inonga pamoja na Chafundo Maron.
Kennedy atoshi, Kennedy
Kennedy Musonda ni Kennedy Juma ni kama amekubali kwamba ameshindwa kuweza kwa challenge ya watu, kwa hiyo anahitajika mlinzi mwingine ambaye anaweza kuja kwa challenge, na huyo mlinzi ambaye ataingia pia inawezekana akaja akatoa option nyingine kwa mwalimu kama akitaka kucheza na walinzi watatu.
Juma Ngosha.
Kumbuka sio kila game utacheza na walinzi wawili wakati kuna game.
Kwa hiyo ni eneo la ulinzi tu.
Yes, no, maeneo matatu. Nimeanza na eneo la ulinzi, eneo jingine ambayo inahitajika ni kwenye eneo la midfield, kwa maana ya kupata pure defensive midfielder.
Twende kazi.
Simba hawana pure Pure defensive midfielder.
Yani halisi, kiungo halisi.
Yes, kwa maana wana box to box midfielder ambaye ni Mzamiru Yassin, wana central midfielder kwa maana ya kiungo namba 8 wakati kwa maana ya Sadio Kanouté, lakini pia wana deep lying midfielder ambaye ni Fabrice Ngoma ambaye yeye anaichezesha timu kuanzia chini, lakini sio mzuri sana kwenye nyakati za kukaba.
Ngoma Lwamba au
Umuone akiingia uvunguni kupata mipira, umuone akifanya interceptions za kutosha. Kwa Simba wanahitaji kiungo mwingine mkabaji ambaye atakuwa jukumu lake la kwanza ni kucheza mbele ya walinzi wakati kuweza kuhakikisha kwamba kabla ya hao walinzi wakati hawajafikiwa, yeye anakuwa mtu wa kwanza kwenda kuhakikisha kwamba anapora mipira.
Eneo lingine.
Eneo jingine ni kwenye eneo la wingers wote wawili. Ukiangalia winga wa Simba wote pande zote mbili, kwa maana ya kulia na kushoto, ni kama wamefeli. Unazungumza Luis Miquissone ana assist 3 mpaka hivi sasa, matarajio yalikuwa makubwa sana kwake.
Na kuna mgogoro huko.
Yes, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Luis Miquissone yule ambaye anaondoka Simba alikuwa amehusika kwenye goli 19 kwenye msimu mmoja, lakini mpaka sasa tunaelekea nusu ya msimu amehusika kwenye magoli 3. Wakina Jimson Mwanuke, wakina Kibu Denis wana goli moja assist moja.
Sawa, utakuja kumalizia.